Nani?
Mimi naitwa Ramadhani Mfomi Ngogomela.
Umefika tu hapa, umekimbilia eneo hili hapa. Habari gani imekuvutia?
Habari hapa, habari mbalimbali zimevutia hapa kama vile michezo, mambo ya siasa na mengineyo. Kwa hiyo tunaangalia vichwa vya habari.
Huko kwenye upande wa habari za michezo ama gazeti ambalo linaandika habari za michezo.
Ndio.
Kuna vita ya usajili inaanza hapa, inaanzia hapa. Ndio habari ambayo imeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti.
Sawa sawa.
Taarifa hii wewe inakugusa?
Kidogo imenigusa kwa sababu kuna picha za wachezaji watatu. Kuna Kakome hapa, kuna huyu
Huyu hapa Ngoma,
Ngoma na huyu Sila.
huyu Jibril Sila
Huyu Jibril Sila wa Yanga wa Azam, Ngoma wa Simba, huyu Kakome wa Yanga Afrika.
wa Azam.
Sasa hizi picha hapa sijui zina maana gani?
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni Azam.
Wewe?
Azam mimi.
Bwana wewe Azam.
Mimi Azam.
Hebu geukia huko kwanza watu wakuone vizuri nyumbani. Wewe ni shabiki
Ni Azam. Mimi wa Azam. Kila mtu anajua hivyo.
na umekimbilia hapo kusoma magazeti. Kwa hivyo habari umemwona picha pale ya Jibril Sila imekushtua?
Imenistua sana. Sasa sijui, sidhani mtangazaji huyu bwana si anaelekea wapi? Si anakwenda Yanga Afrika, si anakwenda Simba.
Mbona umetaja Yanga na Simba?
Kiungo huyu ndio kiungo wetu mzuri sana, na hii habari siku nyingi zilikuwa zinagusiwa gusiwa kwamba huyu Azam hataki usajili mkataba saini kutokana mkataba wake umekwisha na anaondoka.
Za kwamba wewe umeanza kushabikia Azam mwaka gani?
Mimi nilipenda mpira siku nyingi sana. Kabla Azam haijazaliwa mimi timu yangu ilikuwa TP Mazembe Ngilibeti.
TP?
TP Mazembe Ngilibeti, bingwa Afrika walikuwa.
Yaani Tanzania hapa Simba na Yanga hawa?
Hapana, wababaifu tu, hamna chochote.
Ah, tafadhali bwana.
Ndio mpaka leo mtangazaji, unaonaje? Mara mtu asiingie uwanjani, mara sasa kuingia uwanjani. Ni wabaishaji tu, ujanja ujanja tu.
Sasa bodi ya ligi imetangaza ya kwamba tarehe 15 mwezi Juni ile dabi ya Kariakoo itapigwa pale. Wewe kama shabiki wa mpira sasa, hebu tuambie kwa kurejea kwa dabi ya Kariakoo kwanza, wewe unajisikiaje kama shabiki tu wa mpira?
Kurejea kwa dabi ya Kariakoo ni nzuri sana kwa sababu uamuzi ule umefanya serikali.
Umesema?
Uamuzi ule umefanya kikao kimekaa chini ya serikali. Yaani kama vile na huyu waziri wa michezo na utamaduni na wengineo.
Serikali. Wewe kama shabiki tu umefurahia kusikia dabi imerejea?
Nimefurahi sana kwa sababu tutimize na natamani kuiona.
Unatamani kuiona dabi? Unatamani kuiona dabi? Unatamani nani ashinde?
Mimi ajangu ashinde Azam tu.
Ah, sasa Azam haipo kwenye sasa hebu tusikie ndugu yetu. Bwana sogea huko kwanza. Sogea ndugu yetu. Bwana mambo vipi?
Safi.
Upo vizuri?
Niko vizuri.
Umemsikia shabiki wa Azam? Anataka kwenye dabi ishinde Azam.
Mzee wangu kachemka.
Eh?
Mzee wangu kachemka.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mnyama.
Sawa, unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Hamisi Hassan.
Taarifa za kurejea kwa dabi ya Kariakoo tarehe 15 mwezi wa 6, kwanza wewe umezipokeaje kama shabiki wa Simba?
Yaani kwanza nashangilia.
Unashangilia? Hauiogopi dabi?
Mna nikuogopa.
Hauiogopi dabi wewe?
Niogope kwa sababu zipi?
Kwa sababu unavitafuna viporo ndio uiogopi dabi?
Yaani viporo nakula na ndimu, alafu na pilipili kidogo.
Ah, bwana wewe. Kiporo unakula
Na ndimu na pilipili na chumvi kidogo.
na chachanda.
Chichandu siitake.
Ah, chachanda uitaki.
Chichandu siitake.
Una matarajio gani kwenye dabi ya Kariakoo?
Mpira ni uwanjani. Sio kusema sio ni tufanye nini, twende uwanjani tuangalie nani yuko bora.
Wewe unavyoiona timu yako unahisi utafanya vizuri?
Mimi timu yangu naiamini. Timu yangu naiamini.
Tarehe 17 mchezo wa mkondo wa kwanza wa CAF Confederation Cup finali kule Morocco dhidi ya RS Berkane. Mchezo huu unautazamaje?
Mchezo ni uwanjani. Mimi siwezi kusema Simba anashinda au Berkane watashinda. Twende uwanjani tuangalie nani atakaye kuwa bora siku hiyo ndo atakaye ibuka mshindi.
Unaiogopa RS Berkane?
Hapana, siogopi.
Unaiogopa Yanga?
Yanga si chakula cha nyumbani.
Lakini amekufunga mara 4 mfululizo.
Kunifunga sio sababu.
Sasa si ndio hiyo sababu ya kuiogopa?
Kunifunga ni moja ya mchezo. Kama hujakubali kufungwa wewe sio mshindani.
Kwema, naitwa Pronet Kimario wa Simba, huyo hapo.
Unaitwa nani? Wewe shabiki wa timu gani? Simba Sports. Tarehe hebu watu waone bwana. Simba Sports, yes, alama hii hapa. Unakitafuna kiporo cha kesho wewe? Unacheza na KMC.
Namtafuna tena anavyotaka, ataumia.
Tafadhali bwana. Nani ataumia?
Okay, KMC anakula zake kama kawaida.
RS Berkane tarehe 17.
Anapigwa.
Ah bwana wewe.
Kombe liko hapa.
Kombe?
Kombe liko hapa.
Ah bwana tafadhali bwana.
Tafadhali na wewe.
Kuna watu wanabisha eti. Sawa, unasema tarehe 17?
Anabisha mlango Tunampiga kwao na hapa tunapiga tena vile vile.
Yaani nyumbani na ugenini.
Lazima atazama.
Ah tafadhali bwana.
Hiyo tayari tushamaliza.
RS Berkane unaijua lakini bwana.
Tunaijua na nilishamwonja siku nyingine za nyuma.
Ah bwana wewe.
Na kama na kikosi hiki hakikuwa hivyo.
Kwa hivyo umuogope. Kwa hivyo kile kilikuwa bora zaidi au hichi ndio bora?
Hiki ndio kamili kabisa.
Mchezaji gani anakuaminisha ya kwamba utatoka na matokeo sikio?
Awa.
Awa. Ambaye sasa ana goli 15 katika NBC Premier League.